Leo tuko Feel and Free Church kanisani kwa Masanja, tuko na Holy Star, mmoja kati ya kijana ambaye ameamua kubadilika kutoka katika upande mmoja na kuanza kuimba mziki wa gospel. Muda uliopita hivi karibuni amefanya performance hapa, tutakuwekea hapo kwenye kati, utaona the way jinsi ambavyo alikuwa akimtumikia Mungu. Holy Star, vipi?
Safi safi.
Kama kaa shwari.
Kama kawa. Safi safi.
Kwanza tunapenda kufahamu unajisikiaje wewe kuwepo hapa na hichi ulichokifanya, naomba ukielezea kidogo.
Najisikia fahari kuwa hapa na nilichokifanya ni jambo ambalo nimeamua mwenyewe kumtumikia Mungu. Zamani nilikuwa naimba Bongo Flava, lakini nikawa nimeswitch. Sasa hivi namtumikia Mungu, namwimbia Mungu na nitaendelea kumwimbia zaidi na zaidi. Yeah.
Labda kipi hasa kilichokusukuma wewe kubadilika kutoka kwenye mambo ya kidunia na kuja kwenye ulimwengu wa Mungu kumtumikia zaidi?
Okay. Mimi nimezaliwa familia ya kidini na mambo yote yaliyotokea nyuma ni kwamba nilitoka kundini kidogo. Yeah, kwa hiyo sasa hivi nimerudi rasmi kundini namtumikia Mungu.
Labda kwa mashabiki zako wanaweza kuchukulia labda Holy Star tumeshamzoea kwenye mambo ya matatu na mavitu kama hivyo. Alikuwa na mahusiano yake nyuma ambayo alimtrendisha mpaka kumjua watu wengine kumjua. Huenda sasa hivi anaenda upepo wa kiki, yani kutaka kuongelewa mjini, kwa sababu tumeona kuna baadhi ya mastaa nao wameokoka wameenda kwa Mungu. Huenda na yeye ameamua kutumia huu upepo. Labda kwa mtu ambaye anajiuliza hivyo unaweza kumwambiaje?
Sasa sio kila ninachokifanya lazima kimbariki kila mtu. Kikiwabariki wachache nitashukuru Mungu, na wengine ambao hawawezi kubarikiwa na hichi ninachokifanya watabarikiwa kivyao. Ila mimi nafanya kitu ambacho ni real, kinanibariki mimi na watu wanaonizunguka na dunia nzima kwa ujumla, kwa sababu ukija kwenye swala la kumtumikia Mungu, hata wewe hapo inakupasa umtumikie Mungu. Kwenye Mungu hakuna utani, kwenye Mungu hakuna masiara. Mimi nafanya comedy, nafanya content na nafanya shughuli zangu nyingine. Ninapokuwa kwenye swala la kumtumikia Mungu nakuwa real, na ndio maana nimeamua kumuimbia na kumtumikia,
Sawa.
Labda Holy Star, kwa nini ulichagua kwa Masanja sio kanisa lingine?
kwa sababu ndio kanisa ambalo napona, ni kanisa ambalo nabarikiwa na kanisa ambalo napata neema na mafunzo mazuri.
Kabla ya hapo, labda kabla ya kuja kwa Masanja, ni tayari ulikuwaga ushakuaga na yani ulikuwaga ushakuaga na huo wahai wa kusema kwamba kanisa fulani ni kanisa zuri, au ulikuwaga ushalifuatiliaga before kabla hujaja?
Kwenye swala la makanisa, makanisa yote ni mazuri, japokuwa kila madhabahu ina maagano yake.
Okay.
Unanielewa? Mimi kitu ambacho nakifuata kanisani ni Mungu wa kweli. Siangalii huyu anaongea nini, huyu anaongea nini, ila kitu nachokifuata kanisani ni kwamba mimi natoka nyumbani na kwenda kujumuika na watu kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Unanielewa? Kwa sababu Mungu alisema walipo wawili watatu nami nipo katikati yenu. Kwa hiyo hata kama kanisa linaabudu mashetani, lakini wakiwa wawili watatu bado Mungu atakuwepo pale. Watakao mwabudu shetani watamwabudu kivyao, watakao mwabudu Mungu wa kweli watamwabudu kivyao. Ila mimi hapa kanisani mimi nafuata mafunzo mazuri, nafuata mafunzo ambayo yananiponya, yananibariki na kufanya siku yangu iende vizuri na maisha yangu yanyoke.
Sawa Holy Star, swala la mwisho. Holy Star, kumekuwa kama na ni kasumba au ni mtazamo wa watu tofauti tofauti ambao wamekuwa wakilizungumzia hili. This time around tumeona baadhi ya mastaa wakitoka katika njia zao na kuingia kwenye dini, wengine wakifanya ibada kabisa, wengine wakibadilika. Tumeona kama kina Rhino King ameamua kabisa kuacha muziki wa Bongo Flava. This time around anaimba gospel na nini, ameokoka. So story mtaani ni kwamba wasanii wengi wanatumia kivuli cha dini kujinufaisha wao binafsi. Kwa mfano kama tuna watu walimsemaga sana MC Pilipili baada ya kufungua kanisa, Masanja mwenyewe pia, ambayo leo wewe uko kanisani kwake, watu wamekuwa wakimuongelea tofauti. Kuna baadhi ya watu nimeona kwenye comments wanasema Holy Star pengine amekuja huku kwa sababu labda anatafuta mchumba, anatafuta mke kuoa. Nini mtazamo wako juu ya maneno na mtazamo wa watu pindi mastaa mnapoamua kutoka katika njia ambayo sio sahihi na kuingia katika dini?
Sasa ukianzia hapo kwenye swala la kutafuta mchumba, mimi siwezi nikaja kutafuta mchumba kanisani, kwa sababu hapa kanisani wengi ambao tupo hapa tuna shida, tunakuja kumlilia Mungu. Sasa mwenyewe nina shida, nitafute tena shida niishi nayo ili iweje? Mchumba Mungu atanipa kwa wakati wake, ila sijaja kanisani kutafuta mchumba. Unanielewa vizuri? Na kwa sasa hivi kwenye swala la mahusiano nimestop kidogo.
Ya, nipo kwenye maombi ya kumwomba Mwenyezi Mungu anionyeshe mwanamke atakayekuwa bora katika maisha yangu. Na kwenye swala la biashara, mimi niko tofauti kidogo hata mziki ninaofanya. Mziki ninaofanya mimi ni wa worship, wa kuabudu sana. Unaelewa? Ni mziki ambao nafanya kwa sababu ni mziki ambao naupenda. Mimi nafanya kitu ninachokipenda mbele ya Mungu wangu. Wapo wengi ambao wamenishauri badilisha mziki, kwa nini usiimbe hivi? Kwa nini usiimbe kama wenzako? Nasema no. Mimi kitu ninachokiimba ni kitu ambacho nakipenda mimi, kinanibariki mimi mpaka Mungu wangu kinamtukuza.
Okay.
Kwa ndo maana naimba mziki wa tofauti. Mimi sifanyi mziki wa biashara. Mimi nafanya mziki wa wito, kwamba nimeitwa na Mungu nimtumikie Mungu. Ikitokea kufanya mziki wa biashara, inshallah.
Utafanya.
Eti inshallah.
Okay, hapo hapo kwenye wito, mimi nilikuwa nataka nijue kitu kimoja. Kwenye issue za gospel kuna aina ya muonekano mtu anatakiwa kuwa. Muonekano wako wewe ni rasta. Si nataka utuelezee huo wito wa kuwa kuweza kutumikia Mungu, lakini pia na hizo rasta pia kuna wito wa rasta pia katika hilo.
Okay.
Lakini pia kingine nataka unielezee wewe ambavyo uliweza kunegotiate kati yako na Solomon Mukubwa. Yule ni msanii mkubwa kutoka Kenya, ni msanii mkongwe wa muziki wa gospel.
Ndio.
Kolabo zake ni chache. Imekuwa vipi wewe ameweza kukubariki? Kuna siri gani hapo? Au mawili tu.
Hapo hapo ukianzia kwenye rasta, ni kwamba hata ukisoma kwenye Biblia Samsoni alikuwa na nywele na yule alikuwa ni mnadhiri wa Mungu, unaelewa? So sisi vita yetu ipo ndani, sio nje. Usijaji muonekano wa mtu. Ndio maana ukija hata kwenye swala la Solomoni, Solomoni akija Tanzania, mtu wa kwanza anayemwamini ni mimi, kwa sababu anajua ndani yangu kuna nini. Unanielewa vizuri? Solomoni anaweza kaniachia hata milioni 10 na akaondoka zake akarudi akaikuta vile vile. Ni mtu ambaye ananiamini kwa sababu amekaa na mimi, na sio yeye peke yake, watu wengi wa karibu ambao wananizunguka wanajua Holy Star yukoje. Ila muonekano ni muonekano ambao naupenda. Siwezi nikasema kwamba kwa sababu nimeokoka basi ninyoe nywele, kwa sababu nimeokoka niache kuvaa kama vijana wenzangu, nitakuwa nadanganya. Nitakuwa naishi maisha ambayo sipo comfortable. Mungu ametuumba ili tuje tuishi comfortable. Kwa kama unaona kitu kinakupendeza na hakimkwazi mtu basi kifanye. Na kama ni dhambi kuwa na dread, basi hiyo dhambi nitaijibu mwenyewe mbinguni siku nikifa.
Na hizi tetesi za wewe Holy Star kwamba unapenda mishangazi na saizi umeokoka, unazizungumzia vipi? Na watu wengine wanasema kwamba hata gari hiyo unayotembelea umepewa na mshangazi. Umezoea kulelewa, kila kitu umenunuliwa na mshangazi, kuanzia mashine za kufuta tattoo. Unazungumziaje hilo?
Sasa kama mshangazi alininunulia vitendea kazi vya kufanya kazi, si nishaachana naye sasa nafanya zangu kazi.
Kwa hiyo ni kweli kwamba ulikuwa una date na mishangazi.
Hapana, sio kweli. Ndio maana nimekwambia ukiwa karibu yangu utamjua Holy Star ni nani. Ila ukiamini sana mitandao hauwezi ukamjua Holy Star.
Unahisi kwa nini watu wanakuwa wanamchukulia Holy Star ni kijana ambaye anapenda kulelewa, hata mazingira yake ya kazi vitu hawezi kupambana yeye mwenyewe? Unahisi kwa nini watu wanakuchukulia?
Kwa sababu ya issue fulani iliyotokea 2008 na ni muda sana, 2018 ni muda sana, na jinsi mwili wangu ulivyo, mimi nimedumaa ujue, mwili wangu mdogo mdogo. Kwa hiyo naweza nikawa natembea na mtu kwenye mahusiano labda nimemzidi miaka 2 lakini ana mwili mkubwa. Kwa mfano kama wewe hapa sister, wewe hapo ulipo mimi nimekuzidi umri, lakini mimi mwili wangu nikitembea na wewe utaonekana bado mshangazi kwangu.
Lakini Sister Fair alikuwa mkubwa kwako, ni mshangazi, amekuzidi parefu.
No comment. Hayo tuachane nao, tuongelee masuala ya Mungu.
Haya, unaahidi nini mashabiki zako kwa sababu umeokoka? Unaahidi utawafanyia nini? Au kwenye huduma yako ulioanza safari yako mpya, unaahidi utafanya nini kwa Mungu?
Kitu ninachoahidi ni kwamba nitamtumikia Mungu, nitamwimbia Mungu mpaka kufa kwangu. Sitoingia tena kwenye Bongo Flava, ila nitakuwa nafanya mziki wangu wa gospel pamoja na kutengeneza content zangu kama kawaida, kwa sababu pia mimi ni content creator. Na kwa sasa hivi nimebadilika. Zamani nilikuwa nachora tattoo, lakini sasa hivi sichori tattoo tena. Yeah, kwa sababu namtumikia Mungu. Kwa hiyo nimeamua kuacha hiyo kazi ambayo inaniingizia pesa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo sasa hivi nafuta tu tattoo, sichori.
Unawashauri nini wasanii ambao wapo bado kwenye dunia?
Sina cha kuwashauri, ila mimi ninachoamini ni kwamba wakati ukifika wa wao kubadilika watabadilika. Hauwezi ukamshauri mtu kwamba toka huku njoo huku, no. Yaani Mungu anambadilisha mtu kulingana na wakati anaoamua yeye. Mungu ameamua kunibadilisha mimi mapema na kusudio lake. Unanielewa? Kwa hiyo kuna mwingine atakuja kubadilika kisha kuwa mzee, sio mbaya.
Labda Holy Star Kalisa tuliona naye amerudi kwa Mungu, kwenye dini ya Kiislamu, lakini na kitu Kalisa, kitu ambacho alichojuta ni yeye kuchora tattoo.
Nani? Kalisa yeye.
Wewe ni kitu gani ambacho unajutia wakati upo huko duniani?
Kitu ambacho najutia wakati nipo duniani ni kuchelewa kumjua Mungu. Ndio kitu ambacho najutia sana. Na imani kwamba ningeanza kumjua Mungu tokea mapema, basi maisha yangu yangekuwa yameendelea zaidi hapa. Of course Mungu amenisaidia, nina baadhi ya mafanikio ambayo wengine hawana. Lakini kama ningemjua Mungu before, ningekuwa mbali na naamini ningekuwa zaidi kama Diamond. Ningekuwa msanii mkubwa sana kama ningemjua Mungu before. Kwa sababu nilikuwaga naenda zamani kwa waganga, waganga walikuwa wananidanganya danganya.
Kitu gani hasa kilikuwa kinakupeleka kwa waganga Holy Star?
Si nilipokuwaga naimba Bongo Flava vile unakuta unatoa nyimbo, mtu anakuambia nenda kwa mganga nini nyimbo yako iende, unaenda kwa mganga, mganga mwenyewe anakuuliza unatumia jina gani? Mganga mwenyewe hakujui yani, afu anakupa dawa anakuambia ukaoge, unaoga, unakuwa unajipulizia perfume, dawa zinanuka nuka zile, lakini mwisho siku hakuna jambo lolote linalobadilika. Wananilia tu hela.
Tangu uende kwa mganga, labda ni kitu gani ambacho ulishawahi kwenda kuomba kwake kikafanikiwa hata kwa 50%? Au ni vitu vingapi ambavyo ulienda ukiwa na shida navyo na havijatokea kabisa?
Shei kwenda kwa mganga nilikuwa nataka utajiri. Mganga akanipa nanilia, akanipa chungu. Akaniambia baada ya siku 7 kuna dawa akaniwekea mle, akaniambia baada ya siku 7 nitakuta hela zinajaa mle. Akasema nimlipe 70,000, nikampaga 70,000, lakini nilipofika nyumbani nilikuwa akili yangu yote sifanyi kazi, nawaza siku 7 zifike nichukue hela yangu mle. Siku 7 imefika naingiza hivi hamna chochote. Kwa hiyo tokea hapo sijai tena kumwamini mganga.
Okay, nashukuru sana.
Asante sana.